Yako unaliona hilo sio chaka, hii ni nyumba. Tutakuja kujua ni nyumba ya namna gani. Huku ni upande wa nyuma, inaonekana kama chaka. Ngoja tuzunguke kwa mbele ili tuone ni nyumba kabila gani hao. Naam, kwa mbele ndo kama inavyoonekana hivi ni tembe hilo. Tembe linakaliwa na makabila wa Iraq. Wa Iraq ni kabila linalopatikana Manyara. Vile vile hii tembe inaweza kuwakilisha makabila ya kanda ya kati, Warangi, Wagogo, Wanyaturu pamoja na Wanyiramba. Kanda ya kati yote pamoja na Wairaki mara nyingi wanatumia sana nyumba za namna hii za tembe. Hilo ndo tembe. Tembe hilo. Ndugu watazamaji, leo katika historia tuko katika kijiji cha Makumbusho hapa Kijitonyama. Hii ni nyumba inayokaliwa na kabila la Wanyambwa. Wanyambwa hawa ni kabila linalopatikana huko mkoani Kagera. Naam. Tumetoka kwa Wanyambwa sasa tumeingia kabila hizi. Hii ni nyumba za Wasukuma. Naam. Mjengo huu ni kabila la Wasukuma ndo wanapatikana mkoani Mwanza. Haya ndo makazi yao. Kuna sehemu ya hapa juu mnaona, si ndo sehemu ya kuwekea kirindo vyakula mbalimbali. Hiyo ni nyumba kwa Wasukuma. Huku kwa nyuma ndio sehemu ya kuwekea vyakula, mahindi, mtama. Baada ya mavuno basi walikuwa na hifadhi hapa muda mrefu sana Wasukuma hawa. Kutoka kwa Wasukuma sasa hivi tuko kwenye nyumba ya Wazanaki. Naam, hii ni nyumba kubwa ya Wazanaki na hapa chini kuna boma. Na hiki ni kijumba cha vijana wanaolala. Kwa hiyo kabila la Wazanaki walikuwa wanatumia makazi kama haya. Umeona nyumba zimejengwa kwa miti. Ni eneo la Wazanaki. Inawezekana Mzanaki huyu alikuwa na familia kubwa. Hii ni sehemu ya kuhifadhia vyakula ili visioze wakati wa kiangazi na mpaka wakati wa masika. Naam, hii baada nyumba za Wazanaki hizo. Tumefika kwenye nyumba ya Waswahili. Waswahili maana yake ni watu wa pwani. Hizi ndio nyumba zao asili ya watu wa pwani. Huku mbele mnaona haya ni michoro, sio kwamba watu wa pwani walikuwa wanachora, no. Sasa hivi kuna vijana wamejiegesha hapa kwa ajili ya kufanya usanii na kufanya taratibu mbalimbali, lakini nyumba hii ni nyumba ya bati, lakini kwa watu wa Swahili hasa maeneo ya pwani, Wazaramu, wa pwani ndo walikuwa wanatumia zaidi nyumba hizi zinaitwa za Waswahili. Naam. Hapa bado tuko kwenye nyumba nyingine ya tembe. Hili ni tembe la Wagogo. Wagogo wanapatikana katika mkoa wa Dodoma. Kama nilivyowaambia, tembe ziko za aina tofauti tofauti. Tembe tuliyoona la mwanzo lile ni la Wairaki, lakini hili ni tembe la Wagogo. Yes, mjengo na miti imekandika na udongo.
Kodi na juu.
Hiyo ndio nyumba tembe la Wagogo hilo. Kwa mbali mnaliona Wagogo wa rangi wanatumia nyumba kama hizi zote. Ya tembe, matembe yanafanana sana. Kwa hilo ni la Wagogo wanaopatikana mkoa wa Dodoma. Hapa sasa ni nyumba za Wangoni. Wangoni ni kabila linalopatikana mkoani Ruvuma, hasa katika wilaya za Tunduru, Songea na Mtumbo, ni sehemu za Wangoni zote hizo. Hiyo ni nyumba ya Wangoni. Pamoja na hii nyingine unayoona huku ni Wangoni hawa. Yes, kama nilivyowaambia wanapatikana katika mkoa wa Ruvuma. Na hii kichanja cha kuwekea vyombo mbalimbali, kuosha vyombo, vyungu nini, walikuwa wanaweza kuanikia hapa. Ni wasafi kweli. Na hapa ni sehemu ambayo sijajua hiki kijumba cha nini, lakini nacho ni sehemu ya Wangoni. Hiyo hapa ndo sehemu ikulu au toilet watu wanazitumia. Na hii ni nyumba ya Wangoni. Na hapa ni kirindo. Kirindo ni kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kuhifadhia vyakula visiharibike kwa mwaka mzima. Na eneo linaloona hapa wamekaa wanafunzi hawa, hii ni sehemu ambao walikuwa wanaweza kupumzika Wangoni baada ya kufanya shughuli zao, wakitaka kuburudika basi walikuwa wanapumzika maeneo haya. Yes, hao ndo Wangoni. Kwa chini nimepitiliza, lakini kwa ndani ni ndefu sana. Hata kama ni mtu mrefu kiasi gani, kwa ndani huwezi kugusa chini juu, lakini kwa chini ndo kama unavyoona ni ndogo sana. Hii ni kabila la Wagogo, tembe zao hizo. Kwa chini nimepitiliza, lakini kwa ndani ni ndefu sana. Hata kama ni mtu mrefu kiasi gani, kwa ndani huwezi kugusa chini juu, lakini kwa chini ndo kama unavyoona ni ndogo sana. Hii ni kabila la Wagogo, tembe zao hizo. Bado tunaendelea kutoa historia ya makabila mbalimbali hasa kwenye makazi yao. Nyumba mnayoona mbele yenu hii ni nyumba ya Wabena. Wabena hao ni kabila linalopatikana katika Katika wilaya ya Njombe au mkoa wa Njombe. Sasa hivi ni mkoa wa Njombe. Napatikana Njombe, Mufindi, Kilombero, mkoani Morogoro pamoja na majirani zake au Wahehe. Wabena pamoja na Wahehe, hizi ndio nyumba zao ambazo mara nyingi ziko za kutumia udongo na nyasi. Nyumba iliyopo mbele yenu kwa kweli ni nyumba moja ambayo imenivutia sana. Hii ni nyumba ya Wairaq. Nilivyowaambia nyumba ya Wairaq ni nyumba ya tembe. Yaani kuna sehemu ya kupandia na sehemu ya kushukia. Naona watoto hawa tayari wameshapanda juu ya tembe, wanashangilia. Wanapiga picha pale, wanashangilia, wanaenjoy. Hawa ni Wairaki hawa. Huko chini iko unapanda kama vile unapanda kwenye kishuguu, yaani sio kwamba utashindwa kupanda, unapanda tu vizuri, lakini kadri unavyozidi kwenda juu, maana yake unaingia kwenye nyumba ya juu tembe hilo. Naam. Hawa ni wanafunzi wakishangilia nyumba za asili, wanapiga picha. Kijiji cha Makumbusho vile vile kina mbuyu. Mbuyu huu ni kama kumbukumbu. Wanasema mibuyu inaota sana sehemu za kati, Dodoma na kadhalika, lakini hapa Dar es Salaam nako kuna mbuyu. Kwa hiyo ni sehemu inawakilisha mbuyu, inawakilisha sehemu ambazo mara nyingi kuna hali ya ukame na mazingira kama hayo, lakini kwa Dar es Salaam mbuyu unapatikana hapa kijiji cha Makumbusho. Yes, bado tunaangalia nyumba za makabila mbalimbali. Naam. Tuangalie hii hapa ni kabila gani? Naam, watazamaji, hapa tuko kwenye kabila la Wakinga. Wakinga nao wanapatikana katika mikoa ya wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe vile vile ni Wakinga. Hizi ndio nyumba za Wakinga. Yes, naona hapa kuna kichanja nako hapa na kuna sehemu partition mbalimbali. Kwa ndani mnavyoziona ni hivi hapa. Kuna sehemu za wa vijana wa kiume na wa kike zimetenganishwa. Hii hapa tumeambiwa ni sehemu ya wasichana wanalala hapa, na hapa ni kwa ajili ya wavulana, na hii ni sehemu tutaangalia hapa kuna nini. Ni handaki, sijui ni nyumba namna gani, lakini unavyoona huko chini ni nyumba, lakini kwa juu unaonekana kama vile ni udongo fulani limefunikwa kama kifusi, ila kwa ndani ukiingia ni nyumba jamani. Yes, makabila yetu haya. Unaona huko chini ni moja kwa moja nyumba hiyo. Watoto wako juu ya tembe pale kwenye nyumba ya Wairaki. Kuna sehemu unapanda unateleza taratibu, alafu unashuka tena chini. Kuna ujenzi mzuri sana pale. Yes. Vijana wale juu ya tembe wameshuka sasa, wanaingia ndani kuangalia ndani kuna kuwaje. Kijiji cha Makumbusho kuna vitu vingi sana. Kama ulikuwa vijui basi tembelee siku moja ili uweze kujifunza zaidi. Ndugu watazamaji, mbele yenu ni nyumba ya kabila la Wanyakyusa. Kwa habari zaidi ya kabila la Wanyakyusa, fuatana nami nitakuonyesha nyumba zilivyo na mazingira yao yalivyo. Naam, karibuni sana, tunaendelea kuangalia nyumba za makabila mbalimbali kutoka hapa Kijitonyama au kijiji cha Makumbusho. Tutawaletea kila aina ya kabila na nyumba walizokuwa wanazitumia. Ungana nami, karibu sana. Naam, hapa sasa mnazoziona hizi ni nyumba za Wanyakyusa, zinajengwa na mianzi au kama maboriti fulani. Kuna aina nyingi kama hii ambayo iko kama duara na hii hapa ipo kama mstatili. Kabila la Wanyakyusa wana nyumba kama hizi. Kwa ndani tutaona na jinsi ilivyo. Yes. Karibu sana nyumba za Wanyakyusa. Hiki ndio kitanda na sehemu partition kwenye nyumba zao. Kwa nje ndo hivyo mnavyoziona Wanyakyusa. Inawezekana huyu baba alikuwa na wake wawili. Vitanda vyao ndo kama hivi Wanyakyusa. Ukiangalia hivi basi jua kabila la Wanyakyusa. Hizo ni kwa ndani. Hawa ni vijana wa Ilala Sekondari wakiwa na walimu wao kwa ajili ya kuangalia makumbusho hapa Kijitonyama. Vijana wamejifunza mengi sana kupitia katika tour yao hii ya kutembelea vijiji vya makumbusho. Wamepata historia mbalimbali kuhusiana na makabila nchini Tanzania, makazi, jinsi walikuwa wanaishi na jinsi nyumba walivyokuwa wanazitumia kujenga kwa material mbalimbali. Ni waase ambao wanahitaji kujifunza historia ya makabila mbalimbali, basi jitahidi sana utembelee katika vijiji vya makumbusho hapa jijini Dar es Salaam, na hasa kupitia hawa wanafunzi wa Ilala Sekondari, nadhani watakuwa wamejifunza mengi. Mbele yangu nina mwalimu aliyeongozana na watoto, anaweza akatupa picha halisi aliyoona. Mwalimu, habari yako?
Salama.
Vipi, somo lako limeendaje leo?
Tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri, walimu wametuanza vizuri sana na somo letu. Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya masomo matatu. Somo la La kwanza ni home economics ambalo tuna topic ya an ideal home. Hapo tuna types of house ambazo ni traditional house na modern one. Sasa hapa leo tumekuja kuona hizo traditional houses zilikuwa zinafananaje, wazee wetu walikuwa wanaishi vipi. Lakini somo lingine ni la history, na katika history tunajua ni kama ni center of the museum. Wamejifunza mambo mengi ya zamani, nyumba zao walizokuwa wanaishi, lakini pia hata structure za nyumba zilivyokuwa na zimewekwa kikanda, kuna kanda ya ziwa, bara, pwani na kadhalika. Lakini pia wamejifunza kuhusu Kiswahili, tamaduni zetu, vitu vya kale, kama unaona kuna michoro mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo kwa somo la leo na imani hata wakiingia darasani walimu atakapokuwa anafundisha akatoa mfano, mliona makumbusho 1, 2, 3, watakuwa wana reference nzuri na hawatakuwa na uwezo wa kusahau kwa haraka hata kwenye kujibu mitihani yao ya inayoendelea, iwe ya kitaifa, iwe ya kati, ya muhula na nusu muhula na kadhalika.
Unawashauri nini walimu wenzako ambao mara nyingi wao wanafundisha tu kwa nadharia badala ya kuwapeleka watoto waone vitu ambavyo ni halisi?
Kwa kweli nawashauri kwa somo kama la home economics ni bora mtoto umlete huku ajionee mwenyewe, kwa sababu lina mambo mengi katika traditional house. Ukizingatia watoto wetu majority of them wamezaliwa mjini, hata mikoani kwao, vijijini mwao hawajakwenda. Kwa hiyo ni bora akaangalia nyumba ya kabila fulani inafananaje, je, construction materials yanafananaje, na nyumba zenyewe hizo traditional zipo za aina tatu, kuna round, kuna rectangular na flat house. Yaani kuna zile nyumba za mduara wanaweza siwe nini na tembe na banda. Kwa hiyo zote hizo wamejionea, na zile material ambazo zinajenga hizo nyumba. Tuna bamboos, tuna grasses, tuna vinyesi vya wanyama, tuna udongo na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri mtoto akaja akajionea mwenyewe kuliko kumfundisha nadharia darasani.
Hongera sana madam.
Asante
Hongera sana, nadhani vijana wako mpaka sasa hivi hata wakipata mtihani basi na 100% watapata wote A.
kabisa.
Hongereni sana wanafunzi. Namwomba mwanafunzi mmoja anaweza akatuwakilisha kwamba atupe jinsi gani alichofaidi baada ya kuja kwenye historia. Nani atuambie? Ehe, jitambulishe jina lako na atuambie kitu gani umejifunza.
Kwa majina naitwa Karen Kelvin kutoka shule ya Ilala Secondary School, natokea Form 1A. Mimi nilivyokuja kijiji cha Makumbusho nimejifunza vitu vingi kulingana na nyumba zilizopo hapa, nyumba za makabila tofauti, material wanaotumia kutengenezea, na pia kuna picha mbalimbali nimeona utamaduni wa mikoa mbalimbali ya makabila mbalimbali. Nimeona vitu vingi na nimefaidika sana.
Unawashauri nini wenzako ambao hawajaja mwakani labda wanapokuja?
Hapa ni sehemu kuzuri na watafaidika sana, na natamani waje waone vitu vingi na utamaduni wetu wa Kitanzania.
Hongera sana.
Asante.
Naam, kutoka hapa Makumbusho ni mimi mwanaripoti wenu Haji huyu, kijiji cha Makumbusho, Dar es Salaam. Mbele yangu nina walimu walioambatana na wanafunzi kwa ajili ya kujifunza mazingira, hasa historia mbalimbali za makabila nchini Tanzania. Wamejionea mengi, na kijana huyu hapa atajitambulisha jina lake na jinsi gani alivyoshuhudia matukio leo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ibrahim Kawambwa, ninatokea shule ya sekondari Ilala. Hivyo basi hapa tupo katika kijiji cha Makumbusho, tumeweza kupata faida na manufaa mengi kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanasita na kustruggle jinsi gani wanaweza kujifunza vitu vya kivitendo pamoja na kuhakiki wenyewe kuona mazingira pamoja na jinsi gani wazee wetu walivyokuwa wanaishi katika wazee wetu walivyokuwa wanaishi hivi zamani. Hivyo basi katika kijiji hiki cha Makumbusho tumepata nadharia nyingi sana, kwa sababu wanafunzi wanaweza kujifunza kivitendo, kujua aina gani za nyumba zipo, wazee wetu walikuwa wanaweza kuishi, na vile vile wanapata hamasa hata ya kujifunza masomo mengine ikiwepo historia. Jinsi gani katika somo la historia unaweza kujua kwamba kuna baadhi ya topics au baadhi ya mada kama hawa form 1 tuseme form 2, kuna topic inaitwa interaction, mwingiliano wa majamii tofauti au makabila tofauti ya Tanzania mpaka yalivyoanza na mpaka sasa hivi tunapoelekea. Na vile vile katika kijiji hiki cha Makumbusho tunaweza kujifunza nadharia tofauti ikiwemo uchoraji, upambaji, usafi na mambo mengine ya kinadharia. Hivyo basi sina budi kumpongeza Mama Samia, rais wetu wa awamu ya sita, aendelee kuhitimu na kutia mashiko na kuzisimamia tamaduni zetu za Kiafrika pamoja na makumbusho zetu. Asante sana.
Naam, kabla ya hapa labda Ulishawahi kufika au ndo mara ya kwanza kufika maeneo haya?
Hii ni mara yangu ya pili kufika. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwangu mimi na nimevutiwa kwa mara ya pili kwa sababu mara ya kwanza niliweza kufika lakini sikupata huduma nzuri kivile, lakini sasa hivi naona huduma imezidi kuongezeka kwa sababu tour guiders ni wengi na vile vile wako tayari kufanya kazi yao kwa ufasaha ili kuweza kukuelimisha wewe mwananchi wa kawaida.
Unawashauri nini walimu wenzako ambao mpaka sasa hivi hawajawahi kutembelea maeneo haya?
Kwa shauri kila mtu ana akili yake, ila mimi kwa ushauri wangu ningeomba waje kutembelea, kwa sababu kadri mtoto unavyomfundisha kinadharia pamoja na vitendo anaweza kushika hatamu na kufanya vizuri katika masomo yake.
Swali la kizushi. Wewe unafikiri katika makabila yote uliyotembelea ni kabila gani ambalo unaona makazi yao na historia yao imekuvutia zaidi?
Kabila ambalo limenivutia zaidi Wazaramo.
Kwa nini Wazaramo? Kwa sababu wewe Mzaramo?
Hapana, naweza nikamdengereka Mzaramo, ila nimevutiwa na nyumba zao za udongo. Ila vile vile kuna kabila limenivutia pia, kabila la Wagogo, nyumba zao ni chini ni ndefu, ila ukiziona kwa juu ni fupi.
Kabila gani?
Wamewekezea udongo wa mfinyanzi pamoja na majani ya maboga yale.
Hongera sana.
Asante mwalimu.
Hongera sana, nadhani utakuwa sasa ni mwalimu mzuri wa historia, na kwa sababu umeona vitu kwa vitendo, hatimaye na wewe utakuwa ni mahiri wa kufundisha historia ya Tanzania.
Asante sana.
Naam, kutoka viwanja hivi au maeneo haya ya kihistoria hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam, ni mwanaripota wenu Haji Huyu TV Online. Mzee anatafuta gahawa. Lete gahawa mwanangu. Sofia, hebu nipige picha. Nipe mwalimu anipige picha. Nipige picha ya kawaida.
Hapa kwani hapa Uzaramuni.
Yes, Wazaramo ya kuweka kwenye profile picha nzuri. Ah, wewe unao rekodi yeye kata. Bado tunaendelea na historia za makabila mbalimbali. Nyumba mnaiona mbele yangu hii ni nyumba ya Wasambaa. Wasambaa wanajenga nyumba kama hizi. Yes. Wasambaa wanapatikana katika mkoa wa Tanga, hasa kwenye wilaya za Lushoto, Korogwe. Yes. Ndo asilimia kubwa Wasambaa wanapatikana wilaya hizo mbili ambazo ni Lushoto na Korogwe. Hawa ni Wasambaa. Tuhame kwa Wasambaa tuingie kabila jingine ambalo liko pale, tutaenda kuangalia ni kabila gani lile. Ukipanda juu hapa tayari iko kama kishuguu, lakini kwa chini ni kuna handaki. Sawa. Tumeona mazingira ya nyumba yalivyo. Yes. Ulikuwa na watazamaji, niko hapa katika kijiji cha Makumbusho. Hizi ni nyumba za Wakinga na wapo na zipo tofauti tofauti. Mbele hii unayoiona tayari hili ni handaki, vile vile ni nyumba. Nadhani kipindi kile cha vita walikuwa wanaweza kukimbilia kwenye mahandaki na kujificha. Naam, fuatana nami huko ndani uangalie kwenye handaki kuna nini. Utasimama hapa. Hapa naingia moja kwa moja kwenye handaki, naingia moja kwa moja. Sasa natoka huku ndani ya handaki na niona hivi. Yes, nyumba za Wakinga hizo. Hiyo ni historia ya Wakinga na nyumba hizo. Na huku juu ni kama kifusi. Ya, kama kifusi mnakiona tayari niko kwa ajili ya historia hiyo. Haya, kata hapo, kata. Maendeleo ya kihistoria bado tunayo katika nchi za Kiafrika. Hii hapa ni nyumba ya Wamakua wanaopatikana katika mkoa wa Mtwara, hasa wilaya ya Masasi. Wamakua, hii ni nyumba kubwa ya familia, na hii hapa ni sehemu ambao mara nyingi walikuwa baada ya shughuli, wakati wa chakula wanapumzika hapa kuandaa vizuri, wanapata hewa safi. Na hawa ndo Wamakua walikuwa wanakaa, unaona viti hivi mbalimbali. Yes, wanakaa ndani hapa wanapumzika wazee, kama ni kikao, mikutano. Yes, walikuwa wanaweza kukutana pamoja hapa. Sehemu hii ni nzuri sana na wanaweza kufanya kikao kwa pamoja. Ndani ya nyumba nako kama kawaida, nyumba nyingi za makabila mbalimbali ndani ni giza. Tuambatana nasi tuangalie ndani kukoje. Yes, huko ndo ndani huko.
Inaitwa nini? Mtembe. Mmenielewa? Kama kuna kitu hukielewi niambie.
Hapa ni mwalimu akijaribu kutoa maelekezo.
Hiki hapa, hiki hapa, hiki.
Ndani ni giza.
Huu mlango, huo ni mlango, huu ni mlango. Hii hapa ni funguo, na hii funguo alikuwa nayo mama au baba. Mmenielewa? Hii hapa.
Na hii.
Ya unaweza kaishika.
Na hii.
Hiyo hapo ndo hii hapa funguo, lakini hiyo kufuri.
Funguo inafunguliwa nini?
Naam, hawa Ni kabila la Wamakua, walikuwa wakifanyia shughuli zao katika eneo kama hili. Baada ya shughuli zao zote za kazi na kuchoka, basi unapokuwa na vikao wanakutana sehemu kama hii, wanaongea. Unaona hivi ndio viti vya wazee, walikuwa wakifanya baraza na discussion mbalimbali kuhusiana na mila na desturi zao. Nyumba za Wamakua hizo. Yes, tumeingia sehemu ya baraza. Sasa tunapoenda hapa ni nyumba ya mzee. Mzee baba ana familia. Yes, walikuwa wanapatikana hapa. Nje pale pembeni pale tunaona tunaenda kwa Wamwera. Wamwera nao wanapatikana mikoa ya kusini, hasa sehemu za Mtwara, Lindi, hasa Lindi. Haya ni makazi ya Wamwera. Tunaona Wamwera nao nyumba zao za udongo mwekundu. Yes, kwa nini wanatofautisha kati ya udongo mbalimbali na mwingine unakuta mwekundu, ule pale ni kama mweupe. Kwa hiyo Wamwera asilimia kubwa wanaishi sehemu zenye ardhi nyekundu. Haya ni maluato ya Wamwera. Yes. Kwa Wamwera hawa wameshatoka ndani. Vijana wamefurahia kupata historia fupi ya makabila mbalimbali ya Kitanzania. Na hapa nao ni Wazaramu. Wazaramu ambao wanapatikana katika mkoa wa Pwani, katika wilaya za Kisarawe, Bagamoyo, hasa na sehemu za pwani nyingine kama Mkuranga na kadhalika, lakini hawa ni Wazaramu. Tunaona nyumba zao ndo hizi hapa. Kuna kabaraza, wazee wa baraza wamekaa hapa kwenye baraza, wakitoka hapa kuna kinu cha kutwangia pale. Naam. Watu wa pwani Wazaramu. Tofauti na ile nyumba tuliyoona pale ya Waswahili, ni wale Waswahili walioendelea, lakini huku ni kwa Wazaramu ambao nao wanatumia vitu vya asili hasa kwenye ujenzi kama vile nyasi, nyasi, nyasi. Yewe full suit, chini nyasi, juu nyasi. Hapa nako vile vile ni watu wa pwani. Tutaona ni kabila gani. Naona nyumba hizi zinapatikana zaidi katika wilaya za Mkuranga, Rufiji pamoja na Mafia. Bado tunaendelea na Wazaramu. Leo tunajifunza zaidi makabila mbalimbali yanayopatikana katika nchi yetu ya Tanzania.